Kwa hiyo ndio kuta mama yako huko ameshakufa, si ndio? Eh?
Hapana dada, sina hiyo maana, ni vile tu niko kwenye utafutaji mdogo wako.
Kama utakuja sawa, kama usipokuja sawa.
Hapana dada,
Usikuchanganye.
Nitarudi tu. Ee Mungu, nisaidie walau nipate hata kilo 5 tu, nipate pesa ya kula usiku huu.
Wewe. So, uko kwa wapi? Nimefika sehemu fulani hapa kuna nyumba fulani ina paa ya blue ndefu. Ah, okay, sawa. Sawa, nafika hapo. Dakika 2 nafika hapo. Okay, sawa.
Njia za utafutaji ni nyingi sana, ila leo Mungu kanipa kiulaini.
Samahani ndugu yangu.
Vipi mzee?
Nilikuwa natoka hivi na kwenda hivi. So, nimedondosha pesa hapa. Nadhani wote tumepita njia moja.
Wewe mwanangu, wewe usimwanana anatoka kule. Mwana anakota hela hapa mzee. Tunapotezeana muda bana, mambo gani haya?
Wewe binti mwokota makopo, kinachokuliza ni nini? Yaani jua kali ili umekaa unalialia hapo, afu umeziba njia hapo. Hebu sogea mimi nipite. Hebu sogea nipite bwana. Wewe. Sogea nipite bwana. Vipi bwana wewe? Hi?
Asante kwa malipo yako. Sijafunzwa kulipa baya hata kama nimefanyiwa baya kiasi gani.
Hebu niachie bwana. Wewe unajua mimi nilipotoka?
Sina haja ya kujua. Shika pesa yako, angalia kama iko sawa.
Hello. Yeah, habari ndugu. Salama. Naomba dakika 2 nakupigia. Mshaanza eh? Yaani msione mtu kamia huu mtaa huu. Wewe. Halo wewe. Songea na wewe. Wewe binti wewe. Yaani huu mtaa huu Yesu una nini? Ina maana kwamba mtu akishamia tu mnajua kwamba huyu ndo anakamatika. Eh? Sasa mimi nikwambie, mimi hapa nishaloga, nimeenda Sumbawanga nimeloga. Nimeenda Mpanda kote kwa hadi Kongo nimeloga. Yaani unaona hakuna nyumba huku mtaani. Sasa mimi sikamatiki kirahisi. Sawa? Pengine labda nikwambie hapa umenasa. Wewe unasubiri target yako watoto wakishatoka huku ndani wanavyoenda shuleni wapakie kwenye kwanza mfuko una nini? Huu mfuko una nini? Eh? Yaani nyinyi hamniwezi. Hamniwezi. Mimi nakwambia mimi ni mchewa wa wachawi. Eh? Mimi silogeki mimi. Mimi ni mtu mbaya sana. Mtanasa wengi tu so, na tena hii ni kuomesha hii fundisho hii. Mtanasa wengi.
Kaka habari.
Eh? Salama vipi kaka?
Aisee, kwema mzima upo?
Kwema.
Vipi, mbona naona kama kuna mambo hayako sawa?
Ndugu yangu bwana, unajua huu mtaa una mambo. Yaani mimi unajua natoka ndani nafika hapa namkuta huyu binti kalala hapa. Sasa najiuliza hivi katika mazingira ya kawaida ni kwamba inawezekana from nowhere tu umjue mtu akujui unakuja kulala nje. Twende katika hali ya uhalisia.
Unajua bwana bro, labda nikwambie kweli. Unakosea. Tena unakosea sana kwa sababu huyu ni binadamu kama wewe.
Eh bana, wewe na wewe una mambo yako, si ndio? Sikia binti, chukua vitu vyako tembea. Tena nisikuone mtaani hapa, sawa? Nitakukamata sasa hivi nakupeleka kituoni wewe.
Dada samahani. Shika shilingi 2000 itakusaidia chakula.
Eh bana, sikiliza, umekuja tufanye biashara au unadili na huyo binti? Au umekuja tufanye biashara?
Hapana brother, mimi nadhani nimekuja tufanye biashara.
Hebu basi ndio basi. Karibu sana.
Aisee, shukrani.
Eh bana, vipi mbona umekuwa na uswahili mwingi bwana kubwa, vipi bwana?
Hapana, hapana bosi, sema kuna mambo tu juzi yaliingiliana.
Mambo gani haya?
Wakati natoka nyumbani tunawasiliana, na nadhani nilipata changamoto, kuna kapesa nilidondosha.
Njiani kwa kidogo ikanipa changamoto, nikajua labda nimedondoshea nyumbani njiani katika harakati za kutafuta tafuta, wakati narudi kutoka nyumbani. Alafu nilikutana na huyu binti ulikuwa unamfukuza hapa.
Okay, chawa.
Hey, huyu nadhani bwana ndio aliokota kale kapesa kangu. Kwa hiyo
So kuokota ni kwamba alikuibia. Unajua wale anaweza kukuibia usijue, muda mwingine wanatumiaga madawa wale.
Okay, sawa, tuachane na hayo bosi. Ila,
Vipi nani swala la kule nani eneo kule mmeshaka finish sawa?
Ya, kwa nimemalizana na jamaa kila kitu. Hatudai, hatumdai.
Sasa nahitaji muweze kuzungushia ni beacon eneo lote lile. Utafute kijana mmoja ambaye anaweza kukusaidia. Lakini pia vile vile ongeza mwingine, maana pia anahitaji ile maua, mimea ile miti imwagiliwe maji kila siku ile.
Ah, okay sawa.
Sawa bwana.
Bwana nisaidie maji ya kunywa maana kijua kikali.
Oh, sawa. Nani dada?
Uza kweli kweli.
Lete maji kidogo. Jua linawaka sana eh.
Ah, kijua kikali kweli kweli. Baba, jambo.
Hayo maji ya baridi ya?
Hapana.
Sasa chukulia kwenye friji.
Sawa sawa.
Sorry bana.
Ah, yanatosha. Yanatosha tu.
Okay, haina shida.
Yanatosha. Asante.
Sawa.
Ah, asante. Sasa bosi, unge nanili bwana, nataka advance kidogo hapo, kuna mambo tuweke sawa pale nyumbani.
Oh. Kwa wewe mambo yako mengi sana. Basi tutaangalia namba yako si ile ile. Mimi nitakuwekea. Alafu pia mimi ningependa mngefanya hilo jambo mapema kwa sababu hii wiki nina safari mimi. Nitakaa muda kidogo na kutegemea sana katika hili.
Sijawahi kukuangusha.
Sawa.
Sijawahi kukuangusha kabisa. Mimi nadhani ngoja sasa nikapambane kupata hao vijana wawili ili mpaka kufikia kesho tu tumemalizia sehemu iliyobaki.
Sawa.
Basi sawa, mimi nikuache.
Asante sana.
Nashukuru bwana.
Asante sana.
Asante.
Kuwa makini bana.
Hata usijali bwana. Shukrani boss.
Sawa sawa.
Ah, sawa.
Halo?
Dada, shikamoo.
Ah, hujambo?
Si jambo, wazima?
Wazima. Hivi Monica, unajua Monica unichanganya sana wewe? Yaani mama anaumwa au umeng'ang'ania kukaa mjini? Hivi unajielewa kweli wewe?
Dada, sio kwamba sitaki kurudi nyumbani. Hapana dada, sio hivyo. Shida ni kwamba mimi mwenyewe siko sawa kiuchumi dada yangu.
Basi endelea kukaa huko na mjini wako.
Hapana dada, sio hivyo.
Sio umaskini wetu huko kijijini. Kwa nini unataka kukuta mama yako huko ameshakufa, si ndio eh?
Hapana dada, sina hiyo maana. Ni vile tu niko kwenye utafutaji mdogo wako.
Kama utakuja sawa, kama usipokuja sawa.
Hapana dada.
Usikuchanganye.
Nitarudi tu.